Tutaendelea hivi mpaka lini?
Wewe na nani?
Mimi na wewe.
Kuhusu nini?
Kuhusu hii hasira yako, hutaki hata kuniongelesha. Ukitoka kazi ukirudi umeninyamazia kimya. Uko na shida gani?
Mimi niko sawa.
Huwezi kuniambia uko sawa.
Nimekwambia mimi niko sawa.
Mume wangu, kumbuka tumeuana kwa muda mrefu sana na kujua in and out. Hauko sawa.
Tafadhali tusianze hayo saizi.
Siti nimeanza mume wangu, nataka tu kujua.
Mimi sina shida yoyote.
Mume wangu, kuna shida. Na kujua na nakuelewa vizuri sana kuna shida. Hutaki kuongea na mimi. Asubuhi ukitoka ukienda kazini uko kimya. Ukirudi kimya. Asubuhi hata breakfast hutaki kunywa. Hata salamu pia.
Nimekuambia. Wewe onekana unataka kupiga kelele.
Si ati kuwa nataka kupiga kelele.
Nitakuacha upige kelele wewe, ukimaliza uniambie, sawa?
Tafadhali mume wangu, afadhali uniambie kuna shida gani, tutafute suluhisho.
Nimekuambia sina shida.
Uko na shida?
Haya, niambie ni shida gani?
Ama ni kuhusu mtoto?
Hebu tusianze hayo sasa. Tafadhali.
Yaani wewe unaona mimi niko na furaha, si ndio? Nikiona wanawake wenzangu huko nje wakibeba watoto wao, unaona mimi nanifurahisha? Mimi pia natamani mtoto. Lakini yote haya ni mipango ya Mungu. Wacha tumwachie Mungu wakati wake mwenyewe ukifika, tutapata mtoto.
Tutangoja mpaka lini? Na twazeeka eti hivi. Eh? Si twakaa tukingoja, twakaa tukingoja mpaka lini? Eh? Ama mpaka tuzeeke ndio tuitwe vibabu?
Wazidi kunitia uchungu. Wazidi kunitia uchungu nikiona kuwa hutaki kunielewa. Unaona ni kama ni kupenda kwangu, si ndio?
Hebu tuachane na hayo mambo sasa. Tafadhali. Tuachane na hayo mambo.
Unaona kuwa ukinyamaza ndio tutapata mtoto.
Nakwambia tuachane nayo.
Lakini mume wangu, kwa nini hutaki kunielewa? Kwa nini hutaki kujiweka katika God.
Haiwezekani. Nimesema haiwezekani.
Tafadhali mume wangu, punguza hasira. Please sweetheart. At least
Nimekwambia mke wangu, haya mambo yataka time mwafaka eti. Tukae chini mimi na wewe tuongee kwa makini.
basi sawa.
Mwafaka eti.
Basi chukua at least off day siku ya leo tuke.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Tafadhali mume wangu.
Halo. Salam. Kwa nini? Na pesa nilimtumia Yusufu? Wacha nimpigie Yusufu, wacha nimpigie.
Pendo. Pendo. Hebu leta sukari hapa mezani.
Halo, salamu alaikum Yusufu. Nikuulize, pesa ya kontena ulituma? Na mbona mizigo bado haijafika? Harakisha, mharakishe huyo dereva. Eh?
Kweli maisha hayana maana, tafakari kwa yakini. Kweli maisha hayana.
Zenawood TV, runinga uipendayo.